Niseme tu kwamba dada yangu Juliet, Mungu amekupa nafasi. Na nafasi siku zote huwa ndio inatengeneza wajibu. Kwa hiyo umekwenda kwenye ndoa, umeingia kwenye ndoa, umepewa wajibu. Kuna wajibu wa kuufanya. Na Mungu alipomuumba mwanamke alimdesign maksus, akamwekea wajibu. Wajibu wa mwanamke mkubwa ni kutunza, ni kuhifadhi, ni kulinda. Na ndio maana mwanamke alipewa kubeba mimba na si mwanaume. Yaani nilikuwa natafakari kwamba kama Mungu angenipa mimi ndio kubeba mimba, huenda ningeilalia, ningeua hata huyo mtoto. Ndio maana hatukupewa sisi wanaume. Mwanamke atakaa, tumbo lake ataliweka hivi, ataliweka hivi, mradi tu alinde na kutunza kile kilichopo ndani yake. Bwana asifiwe sana. Na kama unabisha, we muangalie kuku temba yule akiwa na watoto na jogoo. Akitokea mwewe namna hii, jogoo anakimbia, yule temba anapanua mabawa namna hii, watoto wanafanya nini? Wanaingia, kwa sababu mwanamke ameumbiwa kutunza, ameumbiwa kuhifadhi, ameumbiwa kulinda. Umepelekwa kwenye ndoa, una wajibu wa kuilinda ndoa yako, una wajibu wa kuitunza ndoa yako, una wajibu wa kutunza familia yako, una wajibu wa kutunza huduma ya mme wako. Wakati watu wanataka kumparua wewe, unafungua mabawa yako namna hii, unamficha mumeo, unaficha huduma yake, unaficha familia, unaficha. Bwana asifiwe sana. Na ndiyo maana wanawake wana huduma ya maombi kuliko wanaume. Sio kwamba wanaume hatutakiwi kuomba, tunaomba, lakini wanawake wamepewa kitu cha ziada kwa sababu wao ni walinzi, wamepewa kuhifadhi. Hifadhi ndoa yako kwa maombi, mhifadhi mme wako kwa maombi, hifadhi uzao wako kwa maombi, hifadhi kila mtu kwa maombi. Wewe ni mtu wa kuhifadhi, ni mtu wa kulinda, ni mtu wa kuhakikisha kwamba kuna usalama mahali pale. Bwana asifiwe sana. Lakini Biblia, au kabla hapo nikupe mfano tu mdogo, muangalie Abigail. Ili uweze kuhifadhi unahitaji hekima. Muangalie Abigail. Abigail alikuwa na mwanaume mpumbavu, lakini maangamivu yalipokuwa yanakuja, Daudi amekasirika, amebeba upanga namna hii. Hekima ilimwezesha yule mama kwenda kuhifadhi ndoa yake. Akachukua alivyochukua, akakimbia, akaenda akalala kwa Daudi, akamwambia tafadhali usiangamize familia yangu, huyu baba ni mpumbavu tu, naomba. Akakinga ile hasira ya Daudi. Alihifadhi familia yake, alimhifadhi mume wake. Hakusema wewe ni mwanaume gani, mjinga sana, mpumbavu sana. Alimhifadhi. Umepelekwa kwenda kuhifadhi. Lakini ninapofika karibu na mwisho niseme tu kwamba Biblia inasema ndoa na iheshimiwe na watu wote na malazi yawe safi. Hivyo vitu viwili nataka niviongee kwa